إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa kushukuriwa na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Allah bimannihi wa karamihi kwa kutufanyia wema na ihsan, kujaliwa ni miongoni mwa wale ambao kwamba wataidiriki na kuipata Ramadhani nyingine ya mwaka wa 1447. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao kwamba wataikamilisha siyam katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na kwa wale ambao kwamba ni wenye kutangulia na wengine washatangulia mbele za haki, Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie maskani zao ni maskani mzuri, ma'an nabiyina wasiddiqina washuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ndugu zangu katika iman, Ramadhani ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia kitabu kitakatifu Qur'an kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Sad anatueleza katika aya 29, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kitabun anzalnahu ilayka, ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako wewe. Mubarakun, kitabu chenyewe kina baraka nyingi, na moja katika malengo ya kitabu kama hiko, Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume liyadabbaru ayati, ili waweze kuzingatia aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliyatadhakkara ulul albab, na wenye akili wenye kumbukumbu mzuri waweze kukumbuka. Kwa mujibu wa aya kama hii, ndugu zangu katika iman, tumechagua unwan Ya muhadhara wa mwaka huu, mwaka wa 1447 sawia na mwaka wa 2026, unwani ambayo inaturegesha kukumbuka aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotutaka, waliyatadhakkara ulul albab. Ayatullahi Ta'ala addallatu ala azamatihi wa kamali qudratihi. Muhadhara wetu utakuwa unazungumzia aya mbalimbali au alama mbalimbali, ishara mbalimbali ambazo zinajulisha utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile ukamilifu wa uweza wake. Ndipo pale tunasema alkamalu lillah, Allah peke yake ndio mwenye ukamilifu wa uweza wa kila kitu. Ni aya nyingi ambazo kwamba zimezungumzia alama zenye kujulisha utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukamilifu wa uweza wake. Ni aya nyingi, lakini biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala tutachagua baadhi za ayat ambazo tutakuwa ni yenye kuzungumzia katika mihadhara yetu ya Ramadhan. Tukianza na al-ayatul ula allati tadullu ala azamatihi wa kamali qudratihi, ni aya iliyoko katika suratu Rum aya 20, na takriban aya 20, 21, 22, 23 zote zinazungumzia ayatullah mbalimbali na zote zinashiria utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukija katika aya ya kwanza ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuzungumzia katika suratu Rum, ni neno lake pale aliposema wa min ayatihi an khalaqakum min turab thumma idha antum basharun tantashirun. Wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake, allati tadullu ala azamatihi, ambazo zinajulisha utukufu wake, wa kamali qudratihi, na ukamilifu wa uwezo wake, an khalaqakum min turabin, ni kule kuwaumba nyinyi kutokamana na mchanga. Thumma idha antum basharun tantashirun, tahamaki mumekuwa ni wanadamu mmetawanyika katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sehemu mbalimbali. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika kuitafsiri hii aya anasema wa min ayatihi ad-dallatu ala azamatihi wa kamali qudratihi, aya ambayo inajulisha utukufu wake na ukamilifu wa uweza wake, annahu khalaqa abakum min turab, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba baba zenu, ikianza kwa msingi baba yetu Adam alayhi salam, min turabin, kutokamana na mchanga. Thumma idha antum basharun tantashirun. Akituambia Ibn Kathir rahimahullah, fa aslukum min turabin, asli yenu wanadamu ni kutokamana na mchanga. Thumma min ma'in mahin, kisha mnatoka katika asli ya pili hii ya maji matwevu. Thumma tasawwara fakana alaqa, kisha Allah akaibadilisha sura nyingine baada ya kutoka min ma'in mahin, mukawa ni pande la damu. Thumma mudghatan, kisha mukawa ni pande la nyama. Thumma sara idhama, kisha ikawa ni mifupa, viungo mbalimbali. Shikluhu ala shikli linsan, umbile lake ni umbile la mwanadamu, si umbile la mnyama kama tunavyoelezwa kwamba tulikuwa kule kutoka hayawani, mnyama, nyani, babuni, tulitoka kule. La, shikluhu ala shikli linsan, umbile lake ni umbile la mwanadamu.
Thumma kasa Allahu tilka al'idhama, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kuvalisha ile mifupa lahma, nyama mbalimbali. Thumma nafakha fihi arruha, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuipuliza roho. Fa idha huwa samiun basir, pindi mwanadamu ashabadilika sasa ni msikilizi, ana masikio, basirun, ana macho anaona. Thumma kharaja min batnihi saghira dhaifa alquwa walharaka, kisha akatoka katika tumbo la mamake akiwa mchanga sana, mdhaifu wa nguvu zake na harakati zake. Thumma kullama tala umruhu, kila umri ukikua, anatueleza Ibn Kathir, takamalat quwahu wa harakatuhu, zile nguvu zake ndo zinakamilika na zile harakati zake za kutembea na kunyosha ndio zinakamilika. Haya ni maneno ya al-Imam Ibn Kathir rahimahullah akitueleza min ayatihi addallatu ala adhamatihi wa kamali qudratihi, miongoni mwa alama ambazo zinajulisha utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala na ukamilifu wa uweza wake, hauna upungufu. Uwezo wake ni wa hali ya juu, sio nguvu na ukamilifu wa mwanadamu, yake ni nuksan. Allah subhanahu wa ta'ala hasifiki na sifa ya mapungufu kwa mujibu wa aya la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah hana mapungufu kama haya, kusinzia, kulala, la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko macho wakati wowote, ni hayyun la yamut, kamalun mustamir, nguvu za ukamilifu zenye kuendelea. Na alama ambayo inajulisha utukufu huo ni kule kuumbwa sisi wanadamu, umbile la ajabu, umbile la kipekee, umbile ambalo limepita katika tatawuratin shatta, mabadiliko ya kukua tofauti tofauti. Na aya hii imeanza umbile la baba yetu Adam alayhi salam pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, khalakakum min turab, amewaumba kutokamana na mchanga, na hiyo ni asli ya kuumbwa baba yetu Adam alayhi salam. Kwa ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ni kitabu ambacho tumewateremshia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja katika kusudio la kuteremshwa kitabu kama hiki Qur'an, liyadabbaru ayati, watu wazingatie alama zake, ishara zake, aya zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa khalqu linsani min dhimni alayat addalatu ala adhamatihi, umbile la mwanadamu ni kati ya maumbile ambayo yanajulisha utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya kama tulivyoitaja imeanza kutaja umbile la baba yetu Adam alayhi salam, bi anna Allaha khalaqahu min turab, wa hadha dalilun anna khalqa abina Adam marra alayhi tatawuratin shatta. Allah aliposema amemuumba kutokamana na mchanga, imejulisha umbile lake limepitia mabadiliko tofauti tofauti mpaka kuweza kukamilika. Tuthbitu adhamata Allahi, umbile hili lafahamisha na kujulisha utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama aya ambazo zinabainisha umbile hili kwa mabadiliko tofauti tofauti. Katika Suratu Fatir aya 11 Allah anasema wallahu khalakakum min turab, Allah amewaumbeni kutokamana na mchanga. Thumma min nutfa, kisha dauri ya pili au tatawur ya pili ya uumbaji, Allah anatueleza ametuumba kutokamana na nutfa, tone la manii. Min nutfatin amshajin nabtalihi, min nutfatil manii, kwamba hili ni umbile la pili baada ya baba yetu Adam alayhi salam. Thumma ja'alakum azwaja, Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawafanya nyinyi wanadamu ni pea mbili, mume na mke. Wama tahmilu min untha, na ule ujauzito ambao unaobeba mwanamke tumboni. Wala tadau illa biilmi, na ile siku ya kuweza kuweka kile ambacho kiko matumboni kwake iko katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadamu katika mipango yao na elimu yao, kutazaliwa siku fulani, tarehe fulani, wiki kadhaa, hayo yote ni katika hisabu ya elimu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia, na asilimia kubwa hazaliwi tarehe ile ambao wameipanga. Hii ni kuthibitisha ukamilifu wa elimu ile ya kujua siku ambao tadha'ul untha iko katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min umrihi, wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapatia umri wa kuishi umri mrefu, na wale ambao umri wao utakuwa na mapungufu, umri mdogo. Yote hayo illa fi kitab, yako katika maandishi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna dhalika ala Allahi yasir, hilo kwa makadirio ya Allah ni jambo lepesi sana. Kwa utapata Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya pili anabainisha umbile la mwanadamu mara mbili, na yote maumbile haya yanajulisha utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umbile la kwanza min turabe, maadini ya baba yetu Adam alayhi salam. Kisha min nutfa, na nutfa hii maadini yake min abina min turab imebadilika kwa tatawuri nyingine, kule ni mchanga, sasa huitwa manii. Lakini dauru ya manii na nyingine yote asili yake yametoka kule kule, katika mujibu wa aya kwanza ilipoanza min turab. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Safat anatueleza aya 11, fastaftihim ahum ashaddu khalqa amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazib. Katika suratu Safat Allah anasema wanakuja kutaka kujua kutoka kwako, kutaka fatwa, waulize ahum ashaddu khalqa, wao ni mahodari wa kikweli wa kuumba, amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazim, ni sisi ndo waumbaji ama ni wao? Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha sisi ndio tumeumba wao min tinin lazib, kutokamana na udongo ulioshikamana. Hapa ndugu zangu katika iman, kuna wakfa kidogo tuieleze kama walivyoeleza wema waliotangulia. Allah ameitaja min turab, Allah ameitaja min nutfatin, Allah ameitaja min tinin lazib. Katika waliotangulia wakitafuta taksir na mapungufu ya Qur'ani, wakisema ni maneno ambayo hugongana baadhi yake kwa maneno mengine, yani aya baadhi zake zagongana, ni hawa wanaojulikana az-zanadiqa wal-jahmiya. Hawa walikuwa wanatafuta aya ambayo udhahiri wake ukisoma unaona kama hii moja ya mpinga mwingine, lakini ikiwa hakika hawakujua maana yake kiundani, au wamejua lakini wamependa tu kutia tashwishi watu kutoifahamu Qur'ani na kuitilia shaka. Ndiposa Al-Imamu Ahmad bin Hanbal akaandika risala fupi kujibu haya madhehebu ambayo inawatia shaka watu kuifahamu maana ya Qur'an, akiita Raddu ala Zanadika wa Aljahmiya fi mashtabahat alayhi min alayat, au kwa maana nyingine akawarudi katika aya mbalimbali. Na hapa nimebidi nieleze kwa sababu aya nimetaja mara mbili, min turab, kisha katika suratu Safati Allah anasema min tinin lazib, na aya nyingine pia ambayo iko katika suratul Mu'minun, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin.
Hii ni aya nyingine katika Suratul Mu'minun aya 12. Ukija katika Suratul Hijr vile vile aya 26, Allah akasema walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun. Aya nyingine hii la umbile tofauti. Na aya 5 Allah anasema katika Suratul Rahman aya 14, khalaqal insana min salsalin kalfakhar. Sasa aya hizo akasema tazameni, ni aya ambazo zinagongana, na kitabu karibu kizima wamejaribu kuzitafuta aya hizo tu ili kuleta tashwishi kwa umma. Wanaposema Rabbul Mashriq wa Rabbul Maghrib, aya nyingine Rabbul Mashriqaini wa Rabbul Maghribaini, aya nyingine Rabbul Mashariq wa Rabbul Magharib. Unaona maneno ya Mwenyezi Mungu yagongana hapo. Fa yawmaidhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan, siku hiyo hataulizwa mtu. Kisha anasema wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun. Wakachukua mfano wa aya kama hizi. Alimamu Ahmad bin Hanbal akarudi vilivyo, imamu ahli sunna wal jamaa, na usulu sunna indana ni kwa madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Ametuelezea wazi maana ya aya kama hizi katika hiki kitabu ambacho nimekitaja, Ar-Raddu ala Zanadiqa, risala ndogo sana, Ar-Raddu ala Zanadiqa wal Jahmiya fima shakku fihi min mutashabihati al-Qur'ani wa ta'awwaluhu ala ghairi ta'wili. Hii ndio jina la hiki kitabu. Anasema al-Imamu Ahmad, hadha bad'u khalqi Adam, hapa ni mwanzo wa umbile la baba yetu Adam. Na tusikilize kwa makini ili tutolee ushahidi ni kweli umbile hili tadullu ala adhamatihi wa kamali qudratihi, inajulisha utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala na ukamilifu wa uweza wake anapoumba kwa maumbile tofauti tofauti, mabadiliko ya muda tofauti tofauti mpaka umbile kukamilika. Anasema hapa ni mwanzo wa umbile la baba yetu Adam, min turabe, kutokamana na mchanga. Thumma min tinatin humara, kisha kutokamana na udongo mwekundu, wa sauda, na udongo mweusi, wa baidha, na udongo mweupe, wa min tinatin tayyiba, kutokamana na udongo mzuri, wa sabikha, na udongo ambao si mzuri. Fakadhalika dhurriyatuhu tayyibun wa khabith. Anasema Imamu Ahmad bin Hanbal, ndiposa hivyo hivyo utapata viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala, kuna wengine ni wazuri na kuna wengine si wazuri. Aswadun wa ahmar, kuna wengine ni weusi, wengine ni wekundu, maji ya kunde, wa abyad, na kuna wengine ni weupe. Thumma balla dhalika turab fasara tinan, kisha uliporoa ule mchanga Allah akabadilisha umbile la pili, ukawa sasa ni tin, ni udongo. Fadhalika qawluhu min tinin, kutokamana na udongo. Kisha akaendelea kusema falamma lasiqa tinu, udongo uliposhikamana, ba'dhuhu biba'dhin sara tinan laziba, ukawa ni udongo ambao ukiufinyanga unapita baina al-asabi, kama ule unga unapofinyanga unakuwa ina maana ushalainika na ushashikana katika mchanganyiko huo. Ndipo pale Mwenyezi Mungu kisha akasema thumma min tinin lazib, thumma qala Allahu subhanahu wa ta'ala walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maelezo haya ambayo anatueleza al-Imam Ahmad bin Hanbal, ni kuwa ni mabadiliko ya umbile la baba yetu Adam kutoka mchanga kwenda katika udongo, udongo ulioshikamana, udongo baada ya kushikamana ikabadilika hali nyingine. Thumma sara hamaan masnuna, kawa ni mfano wa matope yenye kutoa harufu. Ndio Allah akasema min hamain Min hamain masnun. Na yote haya unapata katika umbile la mwanadamu. Wewe oga umalize sabuni mzima, lakini harufu ya mwili wako, harufu ya makapwa yako yako vile vile. Ukatumia vyombo vya kuzuia harufu ile, baada ya muda utarudi kule kule katika asili ya maadini. Maadini hii ipo katika mwili wako, min hamain masnun. Na wengine wanasema hata teuli kawa nyeupe, waoga masaa yote, lakini anauliza kisha hii teuli lishikaje ongo? Bado hata ukajisafisha vipi, katika mwili wako kuna maadini hizi ambazo Alimamu Ahmad anatueleza. Asema udongo ulipokauka ukabadilika umbile lingine, falamma jaffa sara salsalan kalfakhar, ukawa ni udongo uliokauka una sauti kama ule udongo wa chungu uliokauka, ukiugonga unaweza kusikia sauti. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza min salsalin kalfakhar. Kwa umbile hili Allah subhanahu wa ta'ala la baba yetu Adam mpaka kukamilika kutuambia wa min ayatihi an khalaqakum min turab thumma idha antum basharun tantashirun, ni umbile la baba yetu Adam kupitia kwa marahil tofauti tofauti. Usione hizi aya zimegongana kama alivyotueleza Imamu Ahmad bin Hanbal, ni mabadiliko ya mchanga kwenda katika udongo, udongo mpaka kuwa ni udongo ambao ukiufinyanga unapita katika mikono yako, udongo umekuwa laini mpaka kwenda udongo mgumu mpaka kuwa na harufu udongo kama ule. Yote ni kubainisha umbile la baba yetu Adam. Vile vile ndugu zangu, maneno haya ya Imamu Ahmad bin Hanbal tunaweza kusema ni maneno yaliyotoka katika kichwa chake peke yake kutafsiri maana min turab, min tinin lazib, min hama, mpaka kutuambia mweusi udongo, mweupe, mwekundu, yanatoka katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokewa na al-Imamu Ahmad mwenyewe fi musnadihi wa Abu Daud fi sunanihi wa Tirmidhi, wa qala at-Tirmidhi hadithun hasanun wa sahahahu al-Albani rahimahullah katika kitabu chake Sahih al-Jami hadithi nambari 1759. Vile vile utaipata hii hadithi katika silsila as-sahiha ya Sheikh al-Albani hadithi nambari 1630. Hadithi imepokewa na Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah ta'ala, hadithun qudsi, hakika Mwenyezi Mungu anatubainishia Mtume, khalaqa Adama min qabdatin qabadaha min jami'il ard, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kutokamana na mteko wa mchanga, udongo, sema unavyotaka, kutokamana na tabaka mbalimbali katika ardhi nzima, ardhi yote. Fajaa banu Adam, wakaja watoto wa Adam alayhi salam, ala qadri al-ardhi, kadri ya mchanga na udongo ulioko katika ardhi. Jaa minhum al-ahmar, wengine wakaja wekundu, wal abyad, weupe na wekundu. Jamaa, tuseme kuna watu wekundu tukafahamu wekundu kama damu. Inapotajwa maji ya kunde inakusudiwa al-ahmar kama rangi zetu. Wa minhu al-aswad, na wengine wakaja weusi. Wa baina dhalika, na wengine wako katikati, wapigia weupe, wekundu, weusi. Wasahlu walhaznu, na udongo ambao ni laini, udongo ambao mgumu. Walkhabithu wattayyib, wazuri wabaya. Wa baina dhalika, na baina wazuri na wabaya. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na al-Imamu Ahmad ameipokea hadithi hii kwa Abi Musa al-Ash'ari, ndo akatilia nguvu maneno yake alipoitafsiri khalakakum min turabin min tinin lazib min hamain masnun min salsalin kalfakhar, akitilia nguvu maneno kama haya kupitia kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha huwa tafsiru bil ma'thur.
Hii ndio tafsiri bil ma'thur, tafsiri tegemewa. Mfasiri yoyote akitafsiri akitegemea hadithi ya Mtume kutilia nguvu maneno yake, basi hiyo ndio tafsiri ya kupokewa zaidi. Kama mfano wa hadithi sahihi na hasan na zinginezo, twafadhilisha sahihi zaidi. Na tafsiri kuna ma'thur na kuna at-tafsiru bi arriwaya, kutafsiri kutumia lugha ya Kiarabu bila mategemezi ya aya Allah au hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, baada kujua maana ya Kiarabu na masomo ya lugha ya Kiarabu. Lakini hapa Imamu Ahmad si miongoni wa wafasiri Qur'ani kama tunavyoona vitabu vya tafsir, lakini katika wanavyoni wa hadithi, na wanapotafsiri aya wanatilia nguvu maneno yao. Kwa hiyo tunapata katika umbile hili la Adam alayhi salam, katika marhala ya kwanza ya kuumba mwanadamu, mchanga, udongo, hama masnun, salsalin kalfaqar, tini lazib, ni marhala ya kwanza, stage ya kwanza alioumbwa baba yetu Adam alayhi salam. Ndugu zangu katika imani, umbile lote hilo lamaanisha utukufu wa Allah na ukamilifu wa uwezo wake. Marhala ya pili iliyobadilika ni marhalatul insan, hiya marhalatu takhliqi. Umbile sasa kwa watoto wake wanaumbwa min nutfa, min nutfa, kutokamana na tone la manii. Wa hiya ala arba'ati atwarin. Hili la nutfa sasa, la tone la manii, inapitia stage ngapi? Nne, kwa mujibu wa aya za Qur'ani. Rudi katika Suratul Mu'minun aya 13 hadi aya 16, Allah anasema thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Adamu umbile lake imekamilika, Allah ameumumbia mke wake, uskun wa zawjuka aljanna, wakule vizuri vizuri, vitamin imepatikana, damu imepatikana, ndo kunatoka katika maadini hii sasa nutfa, tone la mani. Tone la mani hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelekea mahali maalum liweze kukua kwa maumbile mara nne, min nutfatin, kisha nutfa hii fi qararin makin. Thumma ja'alna nutfata alaqa, kisha Allah akaibadilisha nutfa, tone la mani, libadilike katika hali ile iende katika pande la damu. Fakhalaqna al'alaqata mudgha, kutokamana na pande la damu tukaumba kinofu cha nyama. Fakhalaqna almudghata idhama, kupitia vipande vya jipande la nyama Allah ndo atoa mifupa. Sikuwa ni pande la nyama kisha mafupa huvalishwa kwa ndani mengine kutoka sehemu nyingine, la. Allah ametaja hapa taaqibi ya tatawur, inabadilika akitumia neno fa. Pande la damu likatoka likaenda stage nyingine, pande la nyama. Pande la nyama limetoka kwa stage hiyo, ndani yake Allah akaumba kupitia kwa pande hilo hilo la nyama idhama, mifupa, mbavu, miguu, mikono. Fakasauna alidhama lahma, baada hapo ile nyama ndo ikaanza kuvaa ile mifupa. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, umbile lengine sasa, umbile la Adam, umbile la kwanza turab, nutfa, min salsalin kalfaqar. Hapa Allah anasema baada hapo ndo tunatoa umbile lingine. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, Allah ni mtukufu na yeye ndio muumbaji bora. Umbile hili ndugu zangu katika iman, tunatolea ushahidi kwa lengo la kujulisha utukufu wake Allah na ukamilifu wa uweza wake anapomuumba mwanadamu. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Baadaye umbile hilo la pili kukamilika, mutakuwa na maisha, kuna wengine watakufa, na siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kutufufua. Kwa ndugu zangu katika imani, hizi marhala nne ni zipi? Marhala ya kwanza Adam alayhi salam, baba yetu. Marhala ya pili ni marhalatu takhliqiyya, sisi Watoto wa Adam twapitia steji nne. Steji ya kwanza min nutfa, nutfa hii ikabadilika kwenda katika alaqa, pande la damu. Ikabadilika steji ya pili ikaja mudgha, ikabadilika steji ya tatu ikawa idhama, na steji ya nne thumma kasawna alidhama lahma, umbile limekamilika. Wa amma almarhalatu thalitha, ambayo inajulikana marhalatu nash'a, badi baba yetu Adam, tumeanza takhliqia tumboni, twabadilika katika umbile tofauti, steji ngapi? Nne. Kisha kuna marhalatu nash'a, umbile limekamilika, linakuwa, tuko nje ya kizazi cha mzazi. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala akituambia thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin, umbile zuri, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Na katika nyingine wasawwarakum fa ahsana suwarakum, umbile zuri kabisa, tumetoka katika kizazi cha mama yetu. Maneno haya tunayapata katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na hapa tunapotafsiri twatilia nguvu maneno haya kwa hadithi, au hadithi ya Mtume inatutafsiria kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 2643, hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala alayhi salatu wassalam, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawma. Sasa hapa tazama sayansi kubwa inayobainishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayo mabadiliko manne, tatawur nne za mabadiliko. Tone la mani fi qarari makin, kizazi kilicho madhubuti thabit, kimepokea mbegu ya mama na baba kwa muda wa siku ngapi mpaka steji ile iweze kwenda katika steji nyingine. Ni hadithi ya Mtume inatutafsiria. Tusiambiwe elimu ya kisayansi leo na wenye elimu za kisayansi ndio hututafsiria. Tumeacha yale yetu ya dini kuyasoma. Mtume anasema inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujma'u khalquhu, umbile lake lote la kusanywa, fi batni ummihi, katika tumbo la mamake, 40 yauman, siku 40. Siku ngapi? 40. Lishamiksika mbegu ya mama na baba. Thumma yakunu fi dhalika alaqa, baada ya siku 40 hiyo nutfa ya baba na mama zilizoshikana zinabadilika, linakuwa sasa ni pande la damu la safiri kwa pamoja, si maji damu kwa maana maji ya kutawanyika, la laweza kutembea kwa pamoja, pande la damu. Naona hata ukimchinja mnyama kuna damu rahisi yenye kutoka na kuna damu mzito pande pande kama hii ni vile. Kwa hivyo tunaelezwa kwa mfano huo, pande la damu. Thumma yakunu fi dhalika mudgha mithla dhalik, kisha inabadilika baada ya siku 40 nyingine kuwa pande la nyama. Kisha baada ya hapo vile vile baada ya siku 40 Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma malaika kama anavyoeleza Mtume, thumma yursalu lmalaku, kisha anatuma malaika, fayanfukhu fihi ruha, akapuliza roho. Ukichukua hesabu hiyo, sisi tunaambiwa roho inaanza kupulizwa mtoto akiwa na miezi mingapi tumboni? Mingapi? Miezi mingapi? Miwili. Alakha anasema miezi miwili. Ushabadilisha eh? Minne. Kuna kauli nyingine mtu amefahamu? Vijana wetu mliosoma sayansi, mmesoma miezi mingapi tumboni? Miezi minne. Haya, pigeni hii hesabu, miezi minne. Nutfa imeingia fi qarari makini, nutfa ile manii ishatulia kwa kizazi, kisha 40 bado mchakato wa kuchanganywa unaendelea. Baada ya 40 pande la damu. Kwa mwezi mmoja na siku ngapi? Siku 10. Chukua hesabu vizuri, mwezi mmoja na siku 10. Kisha pande la damu nalo siku 40.
Itakuwa ni miezi miwili na siku ngapi? 20. Si sawa hesabu hiyo? Kisha libadilike tena kuja pande la nyama siku 40, miezi mitatu na ile 10 10 ya kila mahali, miezi mingapi? 4. Hesabu kamili vizuri hiyo. Hadithi sahihi ya Mtume, mafunzo yaliyokamilika. Tusiambiwe baadaye tukadanganywa kama hawa na jiografia na baharini, oh, tumeona kuna maji tamu na maji chumvi, na huku kichota ni tamu na huku kichota ni chumvi, wanasema ya ajabu. Kisha sisi tunasema twajua kitambo, marajal baharaini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la biqiyan. Kwa hivyo Mtume anatutafsiria hii miezi minne kihakika, roho haitopulizwa mpaka kukamilike miezi mingapi? Minne. Kisha hadithi inatupa faida nyingine, ndugu zangu katika imani, wayumaru bi arba'i kalimatin, yeye amepitia marahili nne za kuumbwa, kisha na kuna vilma vinne vinamfuata katika maandishi yake. Anaamrishwa ule malaika bikatbi rizqihi, aandike riziki yake, wa ajalihi, na ajali yake, umri atakaoishi, wa amalihi, matendo yake, wa shaqiyun au sa'id, mwema au mbaya. Hayo yako katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume akatafsiri hili neno shaqiyun au sa'id, akatafsiri mbele akisema fawalladhi la ilaha ghayruh, na apa kwa ule ambaye kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, atafanya kwa mujibu wa matendo ya watu wa peponi. Ina maana anatenda mazuri kutoka azaliwe kwake, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha, mpaka ifikie wakati baina ya yeye mtendaji wa bainaha, na pepo, illa dhiraa, kumebakia dhiraa moja tu ndo aingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayasbiqu alayhi alkitab, ajali iwe imemtangulia. Fayamalu biamali ahli nnar, atende kwa matendo, atende matendo ya watu wa motoni. Fayadkhuluha, awe ni mwenye kuingia. Tazama hadithi iliyokuwa na mzito. Umefanya mazuri yote, unaharibu dakika za mwisho. Ndio kwamba innamal a'malu bil khawatim, hakika amali inazingatiwa mwisho. Pale kipindi cha lala salama, wewe unaenda vipi? Ukiwa katika umri wako wa mwisho mwisho unaonekana mtu wa kunyoka, basi alhamdulillah kwamba ndo ushaingia katika huo kuelekea maelekeo mazuri. Lakini wa pili ndiye huyu, wa inna ahadakum, na hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli an-nar, anafanya kwa mujibu wa matendo ya watu wa motoni, mabaya tu kutoka azaliwe kwake. Ameingia katika marhala taklifia, sheria imemlazimu, lakini hatendi ibada, hana khairi yote. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, kufikie wakati baina yeye na kuingia motoni bado kiraki moja tu. Fayasbiqu alayhi alkitab, ajali iwe imemtangulia kama alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala. Fayamalu biamali ahli aljanna, atende matendo sasa ya watu wa peponi. Fayadkhuluha, awe ni mwenye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadithi ina faida nyingi, lakini mahalu shahidi ya hadithi, Allah subhanahu wa ta'ala anakusanya umbile letu katika kizazi cha mama mzazi, baada nutfa kuingia fi qarari makin, ndo pale unapoweka hiyo nutfa ukaambiwa anza vizuri, anza vyema, usianze na mziki na mdundo, ukasema kwanza napumbaa na miziki na blues au wengine mpaka reggae, kwamba wanapumbaa kwa midundo. Anza vizuri kama alivyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisoma dua Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana mimma razaktana, mbegu iende ikakae katika kizazi kiliokuwa madhubuti salama salimini, siku ngapi? 40. Kisha kubadilike.
Hayo yote yathibitisha utukufu wake. Ni katika miongoni mwa alama kubwa sana, adalatu ala adhamatihi wa kamali qudratihi, kama alivyotueleza al-Imamu Ibn Kathir rahimahullah alipoitafsiri aya ya kwanza ambayo inajulisha utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala katika neno lake Allah katika suratu Ar-Rum aya 20, wa min ayatihi an khalaqakum min turab thumma idha antum basharun tantashirun. Ndugu zangu katika iman, kwa leo tutakwenda katika aya ya pili, na aya ni nyingi. Katika maandalizi yangu ninaenda mpaka aya ya tatu, lakini kila unapozungumza unaona ile aya inatoa branch, inafunguka zaidi. Katika alama ya pili ambayo inajulisha utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala na ukamilifu wa uweza wake, na aya hii ina uhusiano na aya ya kwanza, umbile la baba yetu Adam, kuumbiwa mke wake, watoto kuzaliwa, watoto nao kuoa, nutfa zikapatikana, wakazaliwa wenye kuzaliwa. Aya ya pili ilikuwa inatia nguvu ni aya hii iliyoko katika suratu Rum vile vile aya 21, Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Hii ni aya ya pili inayojulisha utukufu wake Allah na ukamilifu wa uweza wake na uumbaji wake. Huyu mwanadamu mmoja angebaki kwa umbile la mwanamume tu, angekuwa na mtihani mkubwa sana, kwa maana umbile lile lina matamanio, angetamani kufanya ya kuyafanya, na walioko wengine katika maumbile ni wanadamu. Angekuwa mwanadamu afukuzana na wanyama, ingekuwa ni mtihani. Ndo Allah akasema an khalaqa lakum min anfusikum, kutokamana na nafsi zenu, umbile lile la mwanadamu. Na tafsiri kasema kutokamana na baba yetu Adam, hapo ndo chanzo kukatoka mke pale, hakutoka kwa simba, ndovu wala wanyama wengine. Min anfusikum, ili mbegu ziweze kuoana. Na aya hii inafanya raddi pia kwa wale wanaoitikadi mwanadamu akamoa jini, kukazaliwa wana wa jini. Pia inafanya raddi kwamba umbile la mbegu za mwanadamu hazitoshikana na umbile za na jini. Ujini umbile lake ni mbali, ameumbwa kutokamana na moto, hiyo ndo maadini yake min nar, na mwanadamu ametoka min turab, mbali mbali ngoma kama wanavyosema Waswahili, sio? Hazishikani hizo. Hizo ni waya mbili hazigusani. Kwa hivyo hizo ni story pengine, na ikiwa ni kweli basi watu wana hakuna kuzaana. Ni katika wale ambao kwamba huja akamshawishi mwanadamu akamtia katika mitihani, na wengine husema yako hayo tunayaona, lakini wale ilmu inda Allah, elimu hiyo iko kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wa min ayatihi, miongoni mwa alama zake, adalatu ala adhamatihi, alama hii inajulisha utukufu wake Allah, kwamba Allah ni mkubwa, ni mtukufu wa daraja, wa kamali qudrati, uweza wake ni wa hali ya juu. Ni hili alilolifanya. Lipi? An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amewaumbieni kutokamana na nafsi zenu wake, pea zetu za pili. Wewe huwezi kutembea na kiatu kimoja mpaka mwenzake ndio na balance. Na wewe mwanamume kama unatembea katika ardhi hii huna mwanamke, una mapungufu, watembea mguu mmoja mguu mmoja chini, huna balance. Balance lazima uwe na mke. Ndio Allah akataja hiyo illa, litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu na hao wanawake, utulivu wa roho, utulivu wa akili. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akaeka katika ndoa hii ya wawili hawa ambao wameshikana pea mbili hizi, kukapatikana mawadda, mapenzi, wa rahma, shafaka, watu kuoneana huruma.
Yamekuja baada ya hapo. Lakini sisi hutanguliza, sio? Hutanguliza mawadda na rahma kabla zawaji. Na Allah anasema tumeombia min anfusikum azwaja, kwamba kwanza kupatikane ndoa, sio ile come we stay. Kwanza ni ndoa, hapo ndio taswira itaitwa azwaja, pia mbili zimeshikana kwa ajili ya Allah. Baada hapo mawadda ije na rahma. Lakini kwamba mwanzo tupimane nguvu, I love you, you love me, twende twende mbele huko mambo yamekatika. Hayo hayatakiwi, ni mambo ya kishetani. Inna fi dhalika, Allah anasema katika hilo la kuwaumbieni wanawake kuwa ndo pea zenu, la ayat, kuna alama na ishara, liqaumi yatafakkarun, kwa wale wenye kufikiria, wenye akili, kwa hili ni kubwa, lajulisha utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, aya hii imetiliwa nguvu na aya nyingi katika Qur'an. Allah anasema katika Suratu Nahl aya 72, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Allah amejalia kutokamana na nafsi zenu kupatikane wake. Wajaala lakum min azwajikum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akajalia vile vile kutokamana na wake zenu kukapatikane banina wa hafada, watoto na wajukuu. Kala neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafanya tausia ya utukufu wake katika uumbaji. Warazakakum min at-tayyibat, akawaruzuku vyakula mbalimbali. Na aya hizi ukizichukua kwa siyak ya mtungo wa Qur'ani wa aya za Mwenyezi Mungu utapata ni maneno ya ajabu, kalamun badi, katika mustawa wa balagha ya hali ya juu, kwamba umbile lataka kula. Adam ametoka mpewa mke wake, Allah amwambia kulu washrabu, kula na unywe vizuri katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umbile letu amezaliwa, atakakula, atakakunywa, na wanadamu walikuwa wana tabia ya kuwaua wakizaliwa tu, khashyatan min imlaq, kuchelea ule ufukara na aibu na njaa. Ndio Allah akasema nahnu naruzukuhum wa tunawaruzuku nyinyi mababa na mamama mliozaa na hao waliozaliwa. Ukichukua aya hizi na hizi shikanisha, utaona ajabu kwamba baada ya kupatikana watoto na ujukuu, Allah anataja neno hilo hilo, warazakakum minat tayyibat. Hii ni kuonesha upeo wa hali ya juu wa balaghatul Quran, kalamun ala husni albadi, utungo wake ni mzuri sana, kwamba kuna riziki watakiwa wale watoto kama hao. Kwa hiyo msibabaike, zaeni mupate wajukuu, na sisi Allah anasema warazakakum minat tayyibat. Kisha Allah anasema afabilbatili yu'minun wa bini'mati llahi hum yakfurun, kupitia kwa wale miungu mengine ya kibatili, wale ambao tunaabudu maswanamu ndio tunawaamini na kuabudu. Wa bini'mati llahi hum yakfurun, na kwa neema za Allah wakamsahau kabisa, wakawa ni mwenye kumkufuru. Kwa aya hii yatilia nguvu aya ya alama ya pili, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na aya hii ya suratu Nahl, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Vile vile wa minhu qawluhu ta'ala katika suratul Baqara aya 35, Allah anasema wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin, kwamba waambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Allah anasema alimwambia baba yetu Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mke wako peponi, wakula minha ragadan haythu shi'tuma, na mule katika pepo kama hiyo vizuri mbalimbali, muwe na starehe mbalimbali, tamattuan bithimariha tamattuan hanian wasi'a fi ayi makan, popote unapokwenda waweze kustarehe na kula vyakula mbalimbali. Wala taqraba hadhihi ash-shajara, Wala wasiwe ni wenye kula mti kama huo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameukataza, hata la taqaa fil ma'siya, wasiwe ni wenye kutenda maasiya wakawa ni wenye kupituka mipaka juu ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hatutaki kutafsiri ndani zaidi, ahlul ilmi wafasiri mbalimbali wameeleza ni mti gani huu wale ambao wasikaribie kwa riwaya mbalimbali. Kwa hivyo anayejua kihakika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wakasimama ni tini, wengine wakasema ni tunda hili na lile. Kwa hivyo tubakie alilmu inda Allahi subhanahu wa ta'ala. Aya yatilia nguvu kwamba uskun anta wa zawjukal janna, kaa wewe na mke wako peponi. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, jaala lakum min anfusikum azwaja. Na hili la ndoa, ndugu zangu katika imani, la mbegu mbili kushikana ni katika sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila umbile kuliumbia pea mbili, kila umbile kuwa na pea mbili. Ukija katika suratu Dhariyat 49, wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini, kutokamana na kila umbile tumeumba pea mbili, mtu na mwenzake, la'allakum tadhakkarun. Na ukija katika tafsiri ya ndani, katika faida ambazo tunapata katika aya hii ya ndoa ama kuumbiwa mke, ni kuwa tunapata azawaju, huku kushikana mume na mke, hili la ndoa, min ayati llahi adallatu ala adhamatihi wa kamali qudratihi, ni miongoni mwa alama ambazo zinajulisha utukufu wake Allah na ukamilifu wa uweza wake. Hii ni kwanza, lazima tufahamu la ndoa ni katika alama zajulisha utukufu wake Allah na ukamilifu wake. Ndio akasema min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Hii ni faida ya kwanza tunaipata. Faida ya pili katika zawaji ni kuwa azawaju min sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa sunnati al-anbiya'i min qabli. La ndoa nalo ni miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vile vile sunna ya mitume wote waliopita. Rudi katika suratu Ra'd aya 38, Allah anasema walaqad arsalna rusulan min qablika, hakika tuliwatuma wajumbe mbalimbali kabla yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waja'alna lahum azwaja, tukawapatia wake. Hii ni amri, lazima waishi na wake. Baadaye wadhurriya, na watoto waliozalika kutoka kwao. Kwa hivyo chukua kwanza katika faida, azawaju ni katika alama za Allah. Kupatikana pea yako ya pili yathibitisha utukufu wake Allah na ukamilifu wake. Ungetembea wewe mwanadamu kama mwendazimu kama huna mwenzako wa kukusaidia, kwa sababu hakuna sukna na hadafi imewekwa litaskunu ilaiha. Sasa ni tofauti, halingani na yule ambaye ana pea yake ya pili atembea akiwa na balance mzuri, na balance ni kwamba anapopitwa na wale ambao wanadhihirisha maumbile yao, anatamani, anakwenda kulinganisha na kusawazisha, anarudi kwa mkewe nyumbani. Haya, je, yule ambaye hana pea ya pili anao sukna? Hana, ataanza kumfukuza na kumrusha maneno, pengine ni bibi ya mtu, mumeo uko pale kusikiliza, vita na balaa, kwa sababu una mapungufu sana ikiwa huna pea yako ya pili. Kwa wale ambao wana uwezo wa kuoa na hawajaoa, tutakuja katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala, waingie katika ndoa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawafungulia, madamu wana uwezo wa kifedha, wana uwezo wa tendo la ndoa kuweza kulifanya, hawana maradhi, basi waingie katika sunna kama hii. La kuthibitisha ni kuwa ni sunna ya Mtume na sunna ya manabii waliopita, baada ya aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Tunapata hadithi imepokewa na Bukhari, hadithi nambari 5063, Min hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, jaa thalathatu rahtin ila buyuti azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam. Watatu hao waliondoka, walikwenda katika nyumba za wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasaluna an ibadati nabii, an ibadatihi sallallahu alaihi wasallam, wanakwenda kuuliza ibada za Mtume ziko vipi. Falamma ukhbiru, walipoelezwa Mtume akiwa nyumbani anafanya hivi na vile, ibada yake iko vile na vile, walipoelezwa kaannahum taqaluha, wakaona hizi ni chache sana kwa Mtume, kisha wakasema neema hii hailingani kwa Mtume na sisi, waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeye ashasamehewa madhambi yake, na hizi anazozifanya sisi twaona ni zichache, na neema ashapewa ya kusamehewa madhambi yake, itabidi sisi tufanye bidii zaidi kumliko Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipotoka na kusema hivyo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akapewa habari juu ya azimio waliochukua watatu hawa baada ya kuhisi kwamba anazozifanya Mtume ni chache. Mmoja akasema, amma ana fa inni usalli llaila abada, mimi nitaamka swala ya usiku, qiyamu llail au tahajjud, nitaamka kila siku, hakuna kulala hata siku moja. Akaazimia kufanya kheri hiyo ili ziwe nyingi kumshinda nani? Mtume. Waqala akhar, mwingine naye akasema, ana asumu dahara, mimi nitafunga mwaka mzima, wala uftiru, wala sitofuturu hata siku moja. Ina maana kila siku naamka na saumu Ramadhani, nazunganisha zote. Hiyo ndo ramani ameipangia azimio lake. Waqala akhar, mwingine naye akasema, ana a'tazilu nisaa, mimi nikiwaona nitawakimbia, nitawapuka kabisa wanawake, yani sitooa kabisa. Fala atazawaju abada. Fajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaja baada ya kupata habari ya watatu hawa na kupata maelezo yao walivyoazimia. Mtume akasema, antumul ladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi ndo wale mliosema hili na lile. Walakinni maa dhalika amma wallahi inni la akhshakum lillah wa atqakum lah, ama mimi kihakika namcha zaidi Allah, namwogopa zaidi Allah kualiko. Ay ma kauni aktharukum khashyatan lillah, maana yake mbali na kuwa mimi namcha Allah zaidi, wa aktharukum taqwa lahu, na mimi na taqwa zaidi kualiko, namcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinni ma'a dhalika la ubalighu fil ibada, sijekei kikwazo sana, sikithirishi sana ibada nikapita mipaka ikawa haki ya mwili wangu hauna nafasi ya kupumzika kama mnavyokusudia nyinyi. Lakini asumu wa uftir, mimi nafunga na siku nyingine nafuturu, naamka siku nyingine sikufunga. Wa usalli wa arqudu, kuna siku nyingine nainuka usiku na swali na kuna siku nyingine nalala. Wa atazawaju nisaa, na ninaoa wanawake. Hapa tuzuie kidogo, kuna kaida muhimu sana. Watafsiri wa hadithi wakatupatia kaida ambayo inatoka katika hii hadithi ya Mtume. Wanasema wadhalika lianna almutashaddida la ya'manu min almalali, siku zote mwenye kujiwekea kikwazo kwamba mimi Ramadhani ishaingia, mfano kwa siku moja ni hitimu misahafu 10, siku 30 nitakuwa na misahafu mingapi? Wiki ya kwanza umeanza safari rali, wiki ya pili misahafu miwili, wiki ya tatu msahafu mmoja, wiki ya nne hiyo juzu ama pia inakuwa mtihani. Umeanza na gia namba 5, sio gia kubwa. Ndio akasema kwa mujibu wa haya walioazimia, Mmoja, mimi nitainuka kila siku miezi 12, masiku ngapi, hakuna kupumzika. Gea hiyo ya kubwa sana. Mwingine akasema nitafunga kila siku miezi 12 bila kupumzika, hakuna Idi. Taratibuni jamani, gea kubwa hiyo. Na mwingine anasema wanawake kaa kando, hatugusani. Ndio Mtume akawaambia mimi nawashinda kwa ibada, lakini mbali na yote hayo, na siku na amka na lala, kuna siku nafunga, siku sifungi, na kuoa siachi. Mtume alioa ngapi? 13, sio? Alifariki akiwa cha ngapi? 9. Wa atazawaju nisa, Mtume alikuwa akioa. Kwa hivyo utapata hii ni sunna. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza hadithi akisema, faman raghiba an sunnati falaysa minni, huyo ambaye ataacha sunna hii ya kuoa au aache mwondoko huu wangu wa kulala siku tahajjud au kufunga au kula, lau mtu ataacha mwenendo kama huu, basi falaisa minni. Wajua hii hadithi tumeweza kuichukua katika nikaha, tuichukua sehemu moja, nasema nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, tuichukua hapo tu, lakini hadithi imenasi mambo haya matatu. Huyu alisema nitaamka kila siku, huyu alisema nitafunga kila siku, na huyu ambaye sitoa. Lau wataacha mwenendo wa Mtume, na Mtume ni qudwa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Ukiacha mwenendo wa Mtume utaharibikiwa, utababaika, utaachilia njiani kwa msimamo wako imara. Ndio tukawaambia hata wale ambao wanakuwa ni mutashaddidina fi din, wanajiwekea kikwazo sana, wajiwekea miko ya hali ya juu, basi mwishowe huchoka. Ndio hii kaida nasema, lianna almutashaddida la ya'manu min almalali, siku zote mwenye kujiwekea kikwazo hachukui raundi, hasalimiki kutokamana na kuchoka, lazima atachoka hivi karibuni. Bikhilafi almuqtasid, kinyume na yule ambaye anafanya mambo yake kwa mpangilio, fa innahu amkanu listimrarihi, ana nafasi kubwa kwa lile jambo analolifanya kwa mpangilio kudumu nalo na kuendelea nao. Wa khairul amal, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume vile vile, wa khairul amal, amali bora ni ipi? Ma dawama alayhi sahibu, ni ile amali mtu mwenyewe hudumu nao. Ndio kama khairul a'mali adwamuha wa in qalla, amali bora ni ile ya kuendelea japokuwa kwa uchache. Una uradi wako wewe mpaka usome hizbu peji moja tu nyumbani ndio uende kazini. Hiyo peji moja ukisoma kila siku inakuwa ni rahisi wewe kudumu nayo, kwa sababu ni mpangilio wa kiasi cha kuweza kumiliki. Lakini kwa mifano waliopiga maswahaba wema wakapata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo aya kama hii ambayo tunauzungumzia kwamba faida ya pili katika an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, faida ya kwanza azawaju min alamati adalati ala azamatihi wa qudratihi. Faida ya pili azawaju min sunnati al-anbiyai alayhi salatu wassalam. Na hadithi hii ya Mtume atilia nguvu na hadithi mbalimbali, miongoni mwao hadithi ya Muslim katika hadithi nambari 1400, hadithi Ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ma'shara ash-shabab. Hadithi ya zawaji, Mtume anahimiza hili, ni katika sunna yake. Enyi mkusanyiko wa barobaro, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, yule ambaye kwamba ana uweza wa kuoa, na uweza huu ni mara mbili hapa, uweza wa kimali, anaweza kuoa, kutoa mahari, kusimama na nafaka, chakula cha kumlisha mke. Basi sehemu ya pili albaata, ana uweza wa kiafya na siha kutenda kitendo cha ndoa, falyatazawwaj, atafute pea yake ya pili.
Huyu anatembea na nuksanul aql, ni mwendazimu kwa upande fulani, hana ile neno litaskunu ilaiha. Fa innahu aghaddu lilbasar. Mtume akataja faida kumwambia barobaro, huko kuoa itakusaidia wewe ufumbe jicho lako, uwe utatazama kile kinachostahiki kutazama, usiangalie bibi za watu na banati za watu. Wa ahsanu lilfarji, utahifadhi tupu yako. Wa man lam yastati, na yule ambaye hana uweza wa kimali, uweza wa kitendo cha ndoa anao, lakini mali hamna, ni darwesh, la mala lahu wala dirham, hana chochote, basi Mtume anambia fa alayhi bisawm, ajilazimishe kufunga, fa innahu lahu wija, kwa sababu funga ni kinga kwake. Ndio tukaambiwa moja katika kusudio la funga, funga inavunja matamanio ya nafsi, na hapa Mtume akamtaka afunge yule ambaye kwamba hana uweza wa kuoa. Ndugu zangu katika imani, nikimalizia nukta zangu za mwisho, tuzungumzie faida iliyoko katika ndoa namba 3. Faida ya kwanza tumesema inajulisha utukufu wa Allah. Faida ya pili, zawaji ni suna ya mitume waliopita. Faida ya tatu muhimu sana, na kwa bahati mzuri hizi zapatikana 80% au 90% katika ndoa, kwamba la ndoa inahifadhi dharura tano muhimu ambazo mwanadamu anatakiwa azijue hizi dharura, kwamba dini yetu imekuja kulinda na kuhifadhi dini, dini yetu imekuja na kuhifadhi akili, dini yetu imekuja kuhifadhi kizazi, nasl, na vile vile al-irdh, hishma, na vile vile dini yetu imekuja kuhifadhi mali. Haya ni moja katika yale ambayo zungumza al-Imamu Shatibi rahimahullah kwamba kuna dharura tano lazima tuzijue miongoni mwa dharura za dini, ad-dharuriyat al-khams. Na katika ndoa hupatikana hizi dharura 90%, dharura nne pengine kupungua moja. Tukija katika dharura ya kwanza ambayo ni hifdhu din, kwamba yule mwenye kuingia katika zawaji atakuwa amehifadhi dini yake. Ni neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam min hadithi Ibn Umar radhiallahu anhuma fima akhrajahu Muslim fi sahihihi, hadithi nambari 1467. Mtume anasema ad-dunya mataa, dunia ni starehe mbalimbali. Wa khairu mataiha au wa khairu matai dunya, na ubora wa starehe za dunia ni mtu kupata almar'atu saliha, mwanamke mwenye mwema, mwenye dini yake. Kwa hivyo la kupatikana zawaji tena ukamchagua ule anastahiki kuolewa, basi ni moja katika dharuria ambazo umetakiwa uzihifadhi, umehifadhi dini yako. Hii ni moja katika faida namba 3 inapatikana katika ndoa. Waqad jaa fi sahihi na katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika suala hili la ndoa, ni ile hadithi ambayo tunasomewa katika nikah kila wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tunkahul mar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa mambo mangapi? Manne. Hadithi ya Abi Huraira fima akhrajahu al-Bukhari, hadithi nambari 5090. Tunkahul mar'a li arba, mwanamke huolewa kwa mambo mangapi? Manne. Limaliha, kwa sababu ya mali yake. Kuna watu chagua hilo, akiwa na chake nitaoa pale. Walihasabiha, huolewa kwa cheo chake na hadhi yake katika ile familia. Wengine huoa kwa ajili ya hiyo, nimemwoa mwanamke mashallah, mwenyewe kwao ni katika wale royal family. Wajamaliha, kuna wengine huoa kwa kitengo hiki kutafuta uzuri wa mwanamke, urembo wake. Walidiniha, na kuna mwingine huoa kwa sababu ya dini. Kisha Mtume akasema fadhfar bidhati dini, mchague mwenye dini. Taribat yadaka, mikono yako itasalimika, yani haitafukarika, Hutakuwa ni mwenye ukaanguka ukashika mchanga chini, taribat yadaka min turab, kwamba ushike mchanga mwisho itafahamika umekula huu na hasara na hasara juu. Mchague mwenye dini, ndio utaongoka, utafaulu, mambo yatanyoka. Kwa hivyo hapa mahali ushahidi ni kuwa katika zawaji ni moja inatusaidia kuhifadhi dini, na hususan ukimchagua almar'atu as-saliha. Vile vile katika ndoa hupatikana dharuria ya pili baada ya kuhifadhi dini, hifdhu nasli, kuhifadhi kizazi na heshima. Bila hivyo ya kama stay kutazaliwa nje ya ndoa, ndo wale pia wataka mirathi leo tunaita wanaharamu. Haifai kuitwa jina hilo, tuseme ni watoto nje ya ndoa. Wanapatikana hao kwa sababu wewe hukuchunga hili la kuwa na pea mke wa halali. Aya tushaisoma katika Suratu Nahl aya 72, Allah anasema wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada, kutokamana na wake zenu kutapatikana watoto wa halali wa ndani ya ndoa, wa hafada, na wajukuu. Hapa katika ndoa tunahifadhi nini? Tunahifadhi an-nasl, kizazi, watoto wanaotoka migongoni kwetu, wanaobeba majina yetu, sio wanaozaliwa mashallah likikosekana jina fulanu na Abdullah wa fulanatu bintu Abdillah, kama wanavyofanya watu. Akizaliwa bila baba Ali ama Umari ama Uthmani, jina la baba ubandikwa Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu. Na ni kweli ni mja wa Mwenyezi Mungu, lakini si Abdullah Abdullah baba, ni jina twaregesha kule, mja wa Mwenyezi Mungu. Wala hakuchagua Abdurrahmani wala Abdul Qawi, Abdul Ghafur, imezoleka Abdullah Abdullah. Akizaliwa kike fulana bintu Abdullah, lakini watoke banina wa hafada, watoto wa ndani ya ndoa. Kwa katika ndoa tunahifadhi kizazi na majina yetu. Wa qawluhu ta'ala wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Tunasomewa katika ndoa, msikaribie zina, hiko ni kitendo kichafu na ni njia mbaya. Kinyume tusikaribie zina maana yake nini? Ni tu wewe tuingie katika ndoa. Kwa hivyo hapo utapata ni hifdhu an-nasl wal-irdh, unahifadhi heshima na kizazi, watoto wa ndani ya ndoa. Heshima yako inavunjika ukaambiwa fulani alipotea kidogo, kukazaliwa, kisha akakubali kumbeba kwa juu, ni mtoto wangu. Baada ya kupimwa DNA na damu zimekubali, wabeba mzigo baadaye, na mzigo unaobeba pengine sio wakati wake. Ukufunga ndoa wewe, heshima yako iko kweli hapo? Heshima hakuna. Kwa hivyo ndoa kunahifadhika dini, kunahifadhika kizazi, kunahifadhika heshima. Katika ndoa huhifadhika akili, hifdhul aql. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Weka katika bracket hapo, litaskunu ilaiha, upate utulivu, pumbao. Ukiwa na tension zako kazini, ukiingia uambiwe karibu ya qurrata aini, kinywaji kizuri. Haya, mume wangu toka wapi? Pole na kazi na machofu. Haya ya hoko yaache, sasa angalia yangu ya nyumbani. Akupumbaza. Ambia mke, lao si wewe kwa nyumbani, mimi ingekuwa saini shamtukana ule bosi, nishaharibu kazi, lakini wewe nisubirisha. Akili imetimia haikutimia? Kwa katika ndoa kuna kuhifadhi akili. Ule ni mwenzako ambao mnashare mawazo na fikra. Mawazo yale wewe hutaki tena ushauri kwa babako na mamako, lakini kwa mume wako ndio mnazungumza. Katika ndoa kuna dharura ya kuhifadhi mali, kutilifika na kuchezea barabarani. Na ndio hapa tunapata aya Mwenyezi Mungu akituambia katika Surah An-Nur, wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Wale ambao kwamba wanashindwa kujizuia, shahwa ziko mbele mbele tu, Basi hata wakiwa hawana kitu cha kuoa, wale wamelazimika waoe kwa haraka, kwa sababu hawawezi kujikontrol. Wakiwa ni mafukara, Allah subhanahu wa ta'ala atawafungulia baraka, yughnihumullah. Mahalu shahidi katika ndoa ya wale ambao wameambiwa waingie katika ndoa hawawezi kujizuia, Allah atawafungulia, yughnihumullah. Katika nikaha, katika zawaji tunapata hifdhul mali imeweza kupatikana. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, tukimalizia muhadhara wetu wa kwanza, tumezungumzia alama mbili peke yake ambazo zinajulisha utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Alama ya kwanza ni kule Allah kumuumba baba yetu Adam min turab, na alama ya pili ni Allah subhanahu wa ta'ala kutuumbia wake. Alama hizi zinajulisha utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika wiki nyingine tuweze kuzimaliza hizi aya zilizoko katika suratu Ar-Rum, alama ya tatu, wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum, na vile vile alama zingine ambazo tumekusudia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Nafikiri kwa leo tumwatie Sheikh kwa sababu ndo Ramadhani yetu ya kwanza aweze kuhitimisha insha Allah. Karibu Sheikh. Imetosheleza? Kuna suala tutaweka wiki ijayo kwa sababu tumalize hizi ayatullah zote. Na mimi kawaida yangu huuliza swala darasa unaokuja usiniambie aya ya kwanza ushaisahau na aya ya pili usisahau. Kwa hivyo insha Allah tuwe ni wale ambao tuko hadhir katika darasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.